Bwigane.
Na mtazamaji, bila shaka umekuwa na siku njema. Karibu katika taarifa ya habari yenye habari kemkem za kitaifa, habari za Afrika, biashara na uchumi, habari za mataifa mbalimbali, pamoja na habari za michezo na burudani. Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii leo wameendelea na majadiliano juu ya hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika kwa mwaka wa fedha 2013/2014, ambapo wengi waliochangia wameishauri serikali kuwekeza zaidi katika sekta ya kilimo ambayo ni tegemeo la Watanzania wengi kiuchumi. Maria Kapalasula amepiga kambi katika viwanja vya Bunge mjini Dodoma na hii hapa ni taarifa yake.
Majadiliano ya hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika kwa mwaka wa fedha 2013/2014. Kidawa Saidi Saleh ambaye ni mbunge wa viti maalum akataka bajeti ya Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika iongezwe kwani sekta ya kilimo inatoa ajira kwa zaidi ya asilimia 75 ya Watanzania.
Kilimo kina umuhimu mkubwa kwetu sisi wote. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, umuhimu huu wa kilimo unahitaji serikali uwekeze zaidi na bajeti ya Wizara ya Kilimo iongezwe ili kuonesha kweli umuhimu wa kilimo.
Mbunge wa Bariadi Mashariki John Cheyo na Rahel Mashishanga wa viti maalum wakashauri kuondolewa kwa changamoto mbalimbali zinazowakabili wakulima wa pamba.
Nimeangalia fedha za ambazo zimetolewa kwa ajili ya pembejeo, nyingi zinaenda kwa mbolea na fedha kidogo sana inabakia kwa ajili ya madawa ya pamba. Kama kuna uwezekano wa bajeti hii kuweza kurekebishwa, naomba pesa ya madawa ya pamba yawepo.
Tuna wanunuzi wengi na wanakwenda hata kununua pamba nchi jirani. Lakini inasemekana wanapoenda nchi jirani wanawasaidia sana wale wakulima wa kule. Lakini wakulima ambao ni wazawa, wakulima wetu wa Tanzania ambao pamoja na wafanyabiashara hao ni wa Tanzania, hawawasaidii hata kwa pembejeo.
Moses Machali kutoka Kasulu mjini akagusia suala la ucheleweshwaji wa vocha za pembejeo za kilimo, huku Munde Tambwe Abdalla wa viti maalum akitoa ombi kwa serikali kujenga maabara za kupima udongo kwa kila mkoa.
Mkulima anaanza kuja kupewa mbolea yake mwezi wa 12, mwezi Disemba na mwezi wa kwanza. Mahindi wakati huo yanakuwa watu walishapanda na mengine hata yanaweza kunifunika hata mimi na urefu wangu. Hiyo mbolea ya kupandia ya minjingo mazao tunaipeleka kwenda kufanya nini kama sio kuwapatia watu ulaji?
Ukijenga maabara ya kupimia udongo pale mkoani, wilaya zote zitapima udongo wake. Ukiona kijiji fulani chakula kiendi vizuri, utachukua udongo utapima, na ushauri utatoka kwamba watu wao mbolea hii ndio inawafaa.
Lakini kwa mbunge wa Kilwa Kusini Selemani Bungara, yeye akaja na vielelezo alivyodai ni saini ya zaidi ya wakulima 5,000 wasiotaka mfumo wa stakabadhi ghalani.
Leo Mheshimiwa Spika, na fomu za watu 5,508 wa wilaya ya Ruangwa na wilaya ya Kilwa ambao hawautaki mfumo wa stakabadhi ghalani. Naomba kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Naibu Spika, upokee majina ya watu wao ambao hawataki mfumo wa stakabadhi ghalani.
Wabunge wamejadili hotuba ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika kwa muda wa siku mbili. Nikiripoti kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Maria Kapalasula wa TBC.
Tukisalia bungeni mjini Dodoma, wakati akijibu hoja mbalimbali za wabunge waliochangia makadirio ya mapato na matumizi ya wizara yake, Waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika Mhandisi Christopher Chiza ametoa ufafanuzi kuhusiana na hatua ya serikali ya kutaka kuanza kutumia mfumo mpya wa utoaji wa pembejeo za kilimo kwa wakulima. Mhandisi Chiza amesema mfumo huo mpya utatumika kwa wakati mmoja na ule wa zamani wa kutoa pembejeo kwa kutumia vocha, hasa katika maeneo ambayo mfumo huo wa zamani ulifanya vizuri, kwa kuwa tayari kuna fedha kutoka Benki ya Dunia kwa ajili ya utekelezaji wa mfumo huo wa zamani. Aidha, Mhandisi Chiza amesema katika msimu ujao wa kilimo, Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika itaweka kipaumbele katika kumsaidia mkulima wa korosho wa hapa nchini ambaye amekuwa akiathiriwa na makato mengi anayokatwa kwa kila kilo moja ya korosho.
Bunge limepitisha makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika kwa mwaka wa fedha 2013/2014, ambapo imeomba kupatiwa zaidi ya shilingi bilioni 328 kwa ajili ya kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo. Mtazamaji, tusalie katika maendeleo ya sekta ya kilimo hapa nchini, ambapo sasa tuelekee mkoani Mbeya katika wilaya ya Rungwe, ambako serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 4.4 katika skimu 4 kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji tangu mwaka 2008, kilimo ambacho kimewanufaisha wakulima zaidi ya 9800, baadhi yao wakishiriki katika kilimo cha mpunga. Mwanahabari wetu Hosea Cheo ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Rungwe mkoani Mbeya.
Kwa mujibu wa idara ya kilimo mkoani Mbeya, tayari Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika tangu mwaka 2008 imetekeleza miradi zaidi ya 60 ya kilimo cha umwagiliaji, huku eneo la Busokelo mashariki mwa wilaya ya Rungwe ndilo lenye skimu nyingi zaidi mkoani Mbeya.
Halmashauri ya wilaya ya Busokelo ina wastani wa skimu 13 ambazo zilizokuwa inaendeleza na wakulima kwa kutumia kilimo cha kienyeji, lakini hadi sasa skimu ambazo zimejengwa na serikali kwa kushirikiana na wananchi ziko skimu 4, ikiwepo skimu ya Kifunda, skimu ya Mbambo, skimu ya Kisegese na skimu ya Kaseboni.
Kuanzishwa kwa miradi hii ya umwagiliaji imeleta mabadiliko chanya kwa baadhi ya wananchi wanaojishughulisha.
Maji haya yanasaidia sana, wakati wote tunaweza kulima.
Lakini manufaa nimepata karibu junia, ambapo kutoka mwanzo nilikuwa napata junia 2, lakini katika kupata mwaka jana nimepata junia 5.
Kwa maisha yangu pale nyumbani ni safi kwa ajili ya kilimo hiki cha umwagiliaji.
Nusu eka kama hii hapa kwa mwaka huu nachukua gunia 10, ambapo zamani ningekuwa labda gunia 2.
Aidha, uzalishaji wa mazao ya chakula unadaiwa kuongezeka maradufu katika eneo hili la Busokelo.
Sasa sisi ni kilio tu cha masoko tu.
Kwa mpunga ni mwingi, msimu bado wa kuvuna unakaribia, mpunga ule bado mwingine haujauzika, soko bado linasumbua.
Nimezungumza na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri mpya ya Busokelo wilayani Rungwe, Emerida Ishuza. Wana mpango gani katika kuwatafutia masoko na sehemu ya kutunza mazao yao wakulima?
Huo mpango tunao na tunatarajia kwamba kuanzia mwezi wa 7 tunaweza tukapata fedha ambazo zitatuwezesha kujenga maghala pamoja na kuwa na mashine ya kuweza kukoboa mpunga.
Bado inahitajika elimu ya maksudi kwa wananchi waliojengewa uwezo na kutumia miundombinu hii ya umwagiliaji hasa katika kufuata kanuni bora za kilimo.
Yule sasa hivi mpunga unatoa unazaa. Huyu anataka sasa apande. Mamlaka matumizi ya maji yatakuwaje sasa?
Naam, eneo la Busokelo ni eneo ambalo kwa sasa katika mkoa wa Mbeya linatajwa kuwa ni eneo ambalo serikali imeelekeza miradi mingi ya umwagiliaji kwa mkoa wa Mbeya. Ni matumaini ya serikali kuona wananchi wanakwenda sambamba na utaratibu ama kanuni ambazo zimewekwa kwa ajili ya utunzaji wa miradi hii. Kutoka katika eneo hili la Busokelo wilayani Rungwe, mimi ni Hosea Cheo wa TBC.
Kutoka mkoani Mbeya, mtazamaji, turejea hapa Dar es Salaam ambapo waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi Dr. David Mathayo amesema licha ya upungufu wa chakula katika baadhi ya mikoa nchini, hakuna Mtanzania atakayekufa kwa njaa kutokana na mipango madhubuti ya serikali kusambaza chakula cha msaada katika maeneo yaliyothibitika kuwa na upungufu. Dr. Mathayo amesema hayo jijini Dar es Salaam mara baada ya kuzindua mpango wa kusaidia wakulima na wafugaji kwa kuelimisha juu ya kilimo chenye tija. Taarifa zaidi na Levina Kateule.
Wakati bunge linapomalizia mjadala wa bajeti ya makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika, matumaini ya wakulima huenda yakaongezeka kutokana na mipango shirikishi kutoka kwa serikali na wawekezaji katika sekta hiyo kuboresha maendeleo ya wakulima. Kampuni ya BRAC Maendeleo ni kampuni inayojidhatiti kuwaendeleza wakulima na wafugaji kama inavyobainishwa na Waziri wa Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi.
Tanzania kuna project kubwa sana wameianzisha ambayo itakuwa inashughulikia uzalishaji wa mahindi, kilimo cha mahindi pamoja na ufugaji wa kuku. Sasa hivi kuna fedha ambazo zimetolewa na serikali ya Uingereza Kupatia hii NGO inaitwa BRAC jumla ya dola milioni 13.2. Sasa dola milioni 13.2 karibia bilioni fedha za Tanzania shilingi bilioni 20 ambazo zote zitakuwa zinakuja kutumika kwa Watanzania, wafugaji wa kuku wadogo wadogo, wakulima wadogo wadogo wa mahindi ili waweze kuongeza kipato chao.
Halikadhalika, Dr. Mathayo akazungumzia madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Serikali siku zote imejiandaa kuhakikisha kwamba inakusanya takwimu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali iweze kujua ni jinsi gani na ni kiasi gani cha mahindi ambacho kitahitajika. Na ninavyozungumza sasa hivi kuna maeneo mbalimbali ambayo wanapelekewa vyakula ili wananchi wasife kwa njaa. Na kwa Tanzania hakuna Mtanzania atakayekufa kwa njaa. Pamoja na kuhakikisha kwamba vyakula vinapelekwa, lakini bado mbolea na pembejeo zingine zinapelekwa kwa maeneo ambayo yanalima vyakula ili waweze kuzalisha zaidi.
Baadhi ya washiriki katika uzinduzi huo wakazungumzia mchango wa sekta ya kilimo na ufugaji katika kukuza uchumi wa nchi.
Kama Watanzania tunataka kuendelea, kwa hivyo ni lazima tujikite kuona namna gani wakulima waweza kuendeleza kilimo chao na kuweza kusaidia uchumi uweze kukua kwa zaidi ya asilimia 6-7 katika maeneo ya kilimo.
Cha msingi sisi hapa tutoke twende vijijini kuweza kuelimisha waweze kupata elimu hii na wao waweze kufaidika.
Chakula kipo juu, vifaranga tunanunua bei ya ghali. Kwa hiyo nakuta kwenye sokoni tunakuta yani tunapata maumivu sana kwa sababu tuseme wachuuzi sokoni wanatulalia sana.
Kampuni ya BRAC Maendeleo inazalisha ajira zaidi ya 1,100 ambapo asilimia 75 kati yao ni ya wanawake. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.
Rais Dr. Jakaya Kikwete leo amekutana na viongozi mbalimbali wa madhehebu ya dini ya Kikristo nchini ambao kwa kauli moja wamewataka waumini wao kote nchini kulinda amani na umoja uliopo nchini ili nchi isije kaingia kwenye mgawanyiko wa kidini na kuleta machafuko hapa nchini. Taarifa Ikulu kwa vyombo vya habari imesema mkutano wa viongozi hao umefanyika Ikulu Dar es Salaam kwa viongozi wa dini wakiongozwa na Askofu Tarcisius Ngalakemkutwa ambaye ni mwenyekiti wa Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, ambao wamewaasa waumini kulinda amani iliyodumu kwa miaka mingi. Aidha, viongozi hao wa dini wametoa tamko la pamoja kwa Rais Dr. Kikwete ambao limetoa mwongozo wa mazungumzo hayo yaliyohusu amani na usalama wa taifa na migogoro ya kidini katika jamii. Viongozi hao wa dini wamemweleza Rais Dr. Kikwete kuwa wanaunga mkono jitihada zake za kutafuta amani na kwa pamoja wamekubaliana uandaliwe mkutano utakaojumuisha dini zote ili kujadili masuala ya amani kwa kirefu zaidi. Kwa upande wake, Rais Dr. Kikwete amewaeleza viongozi hao kwa kushirikiana na serikali ni muhimu wakaangalia jinsi ya kuhakikisha nchi inaendelea kuwa na amani na umoja kama ilivyozoeleka. Viongozi walioshiriki mazungumzo hayo wametoka Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, Baraza la Kikristo Tanzania CCT, Seventh Day Adventist SDA na Baraza la Pentecoste Tanzania PCT. Lakini kwanza, mtazamaji, kabla ya kupata mapumziko na habari za Afrika, hebu tujikumbushe kidogo habari muhimu kwa siku ya leo.